Huku njema, tunaongea.
Mradi huu umetekelezwa kwa kutumia fedha za maendeleo za mfuko wa barabara kutoka serikali kuu. Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 25 mwezi wa 3 2022 chini ya mkandarasi mzawa ambaye ni Kanana MS Kanana Logistics Company Limited.
Zipo sehemu ambazo Mwenge wa Uhuru umehoji na tayari tumepewa maelekezo ya namna ya utekelezaji kwa hatua ya pili ya mradi ili mradi uwe na ubora na viwango vinavyotakiwa. Tukuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi kwa maslahi ya wanatarime hao ambao tunaona. Tunaamini kupitia mradi huu itakuwa ni kiungo muhimu cha wananchi kuweza kutumia katika harakati za usafiri na usafirishaji pamoja na kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kwa mapenzi hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba msimamie kwa dhati mradi uende kukamilika, fedha iliyobakia itumike vizuri, lakini pia mradi wetu uwe na kiwango na ubora ili kuleta tija na afya kwa maslahi ya wanatarime mjini. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado kusema hayo, pia kwa upande wa chini hapo tumeona uhifadhi wa mazingira umefanyika, lakini bado hujatosha. Kutokana na nature ya ardhi na maeneo ambayo yapo, Mwenge wa Uhuru pia unaelekeza tuendelee kupanda nyasi pamoja na miti ili kuhakikisha tunaendelea kuilinda na kuhifadhi mazingira sambamba na mradi wetu ili uendelee kukua kwa muda mrefu zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa miti na nyasi ni agizo, tunaomba utekelezaji ufanyike mara moja. Na sababu Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini, tunayo kila sababu ya kuunga mkono kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanyika ili uende kuwasaidia wananchi hao wapendwa ambao tunaona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho nimalizie kwa kusema Mwenge wa Uhuru umeridhika na uwekaji wa jiwe la msingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.